Yes, habari ndugu mtazamaji wa channel yako ya Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba. Kabla kuendelea tu nakusihi subscribe, share, like na comment channel yetu ya Fursa Mia Mia. Leo hii nimekuletea mada inasema makosa 10 yanayofanywa na watu ambao wamepigiwa simu ama wamepewa mialiko mbalimbali ya kwenda kufanya usaili ama interview. Makosa 10 maarufu ambayo yanafanywa na watu ambao wanatakiwa wakafanye interview ama usaili. Tunajua kwamba sasa hivi ni kila mtu anahitaji kupata kazi serikalini, private na hali kadhalika. Lakini kila sehemu kwenye kazi kuna misingi yake ya kupata kazi, kuna taratibu. Ili upate kazi, andika barua, ambatanisha na vyeti vyako, peleka. Baada ya siku utapigiwa simu ama utatumwa message ama emails kwamba umealikwa kwenye interview na ukapresent vitu ambavyo ulivyokuwa navyo. Sasa ndani ya interview ama katika interview tunazungumzia makosa 10 ambayo watu huwa wanayafanya. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti nimeona ni vyema tukiwa tunazungumzia kitu hiki ili kila mtu awe ipo clear na tatizo ama vitu gani ambavyo anafanya ambavyo anatakiwa ajirekebishe. Okay, let's go without wasting the time. Kitu cha kwanza tunachokizungumzia ni kujielezea. Kosa kubwa ambalo watu wanalifanya kwamba mfano unaulizwa swali, explain about yourself. Explain who are you. Unaambiwa jielezee kuhusu wewe ama wewe ni nani. Kwa hiyo swali kama hili ukikutana nalo, ambapo vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvifanye ni kuelezea kwamba uzoefu, elimu yako, ujuzi na taaluma ama na wapi unafanya kazi kwa sasa. Kwa maana utaelewa. Yeah. Lakini mtu mwingine atakuwa labda anaelezea jina lake, anaelezea toka aliposoma nursery, primary, secondary. Ni vitu ambavyo pale havitakiwi, pale kunatakiwa kwamba wewe ni nani, kwa maana taaluma yako, vitu gani unavifanya kwa sasa, short and clear. Lakini kitu cha pili ni kosa la pili kubwa ambalo watu wanalifanya ni kusubiri sana. Unajua katika interview kuna muda unatakiwa upeleke vyeti. Kwa hiyo usisubiri mpaka mmoja watu ambao wanafanya interview wakwambie tupe vyeti vyako. No, ukifika tu ambapo wanataka umekaribishwa ukae, toa vyeti vyako, peleka kwa mtu wa kwanza ambaye unamuhisi, mtu wa kwanza katika interview, mpe vyeti vyako, atavitembeza, ataviona. Kwa hiyo atakuwa na kuhoji huku akiwa na vyeti vyako. Si unafanya interview mpaka ushamaliza ndio unapeleka vyeti. No. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa ambalo watu wanalifanya. Okay, lakini kitu cha tatu ni mavazi. Kila interview ina heshima zake brother. Watu wengi wanakuwa anaenda katika interview amevaa majizi, amevaa makanda mbili, madevu kibao. Unajua mavazi mpaka madevu, sijui amevaa kibaragashia, amevaa kapelo. Kwa hiyo lazima ujue nidhamu ya mavazi katika interview. Ni lazima upige vitu smart. Kama mwanamume piga mokas, piga suruali yako mtepeto, piga shati lako, piga tai, piga koti. Unakuwa upo smart, vaa saa. Unaonekana upo smart brother, chana nywele upo vizuri, unanukia kwa kiasi fulani, upo vizuri. So unakuwa unaenda upo rafu rafu, haonekani. Kwa hiyo mwajiri hawezi akakupa nafasi, na hili ni kosa. Kitu kingine ni kulaumu ulipopita. Watu wengi wamekuwa wakifanya interview wanasema, kwa mfano sio unaulizwa kwa nini umeamua kuomba hapa na umeacha huko ulipo, au kwa nini uliacha huko ulipo. Kwa hiyo mtu asema raba kule niko spend mshahara mdogo, sijui bosi tuko hatufiki, tuko tunalumbana na bosi. No. Hautakiwi uzungumzie kule kwa mabaya. Umeona? So kama lazima useme labda nimeamua kuja huku ili kupata uzoefu zaidi, kukutana na changamoto mbalimbali, lakini usiseme sijui bosi alikuwa hivi alikuwa hivi. Hapana. Hilo ni kosa. Okay, kitu kingine ni kuchelewa kufika kwenye interview. Watu wengi wamekuwa wanaleta hatupo on time. Kwa mtu labda interview unaambiwa saa 2, yeye atakuja saa 2:30. Ni kosa baya sana ambalo watu wanalifanya. Kwa hiyo mwajiri anasema at the first time tu unachelewa, je, siku nyingine itakuwaje? Kwa hiyo ni lazima uwahi mapema. Kwa hiyo hili ni kosa jingine. Lakini kitu kingine ni CV ambayo yenye maneno mengi, peji zaidi ya 3 na kuendelea ama 2. Siku zote mwajiri anatizama vitu vya umuhimu tu katika CV yako. Hatakuwa na muda wa kutizama CV kama ina ya kuisoma yote, labda umeandika peji zako 5, 6. No. Kwa hiyo kwanza leo fikiria hivyo, yani maneno yako yote yaweke katika mfumo rahisi ama yaweke maneno ambayo mafupi tu ili mambo yawe mazuri. Lakini kitu cha saba ni kutofanya tafiti kwa kina. Siku zote ambao sehemu ambayo unatakiwa uende ama umealikwa kwenda kufanya interview ni lazima upate revision ya pale kitu gani ambavyo unatakiwa uvijue. Kwa mfano ujue Tamaduni zao, ujue mavazi, ujue muda wao wa kazi ni saa ngapi mpaka saa ngapi, vitu gani wanashughulika navyo, malengo yao, objectives, vision, mission, lazima ujue na ni watu gani ambao ni huduma gani wanafanya, kama ni service ama products. Kwa hiyo ni lazima ujue ili uweze kuwa vizuri. Lakini watu wengi wanaenda tu hawajui, akifika kule kuulizwa maswali wanaganda, wanakuwa wanaongea uongo tu, no. Kwa hiyo ni lazima ufanye tafiti kwa kina ili ujue sehemu ambapo umealikwa interview. Lakini kitu kingine ni kutojiamini. Unajua kujiamini ndo kitu kikubwa kushinda vyote katika interview. Ni lazima ujiamini. Watu wengi wamekosa kujiamini, wamekuwa ni watu ambao wanaogopa ogopa, kisa pale kuna watu wakubwa, kuna watu zaidi ya 10, kuna watu ambao ni madoctors, professors, labda ni managing directors. Usiogope. Kama unaamua kufanya kazi na umeamua kwenda katika interview, lazima ubuy confidence for yourself. Lazima ujiamini ili ufikie malengo. Kwa hiyo jiamini ili ufikie malengo, jiamini ili ufanye interview vizuri. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa ambao watu akienda tu anatetemeka mikono na muisi. Kwa hiyo lazima ujiamini. Na kama ni mara kwa kwanza, tazama nimeelezea hapa jinsi ya kuwa na confidence ama kuondokana na hofu. Pia review katika channel yangu ya Fursa Mia Mia, tazama utaona kitu ambacho nimezungumzia, jinsi ya kuondokana na hofu na jinsi ya kuwa competent na jinsi ya kuongea mbele za watu. Pia unaweza ukaipitia hiyo. Lakini kitu kingine cha tisa ni kuongea sana lakini si msingi. Watu wengi wana makosa kwamba katika interview anaongea tu, anaongea kisa kaambiwa ongea, anaongea, anaongea na mpaka anazuiwa na interview kwa kuulizwa swali jingine. Hapana. Ongea short but clear. Usiongee vitu vingi lakini havina umuhimu. Ongea vitu vichache ambavyo vina umuhimu. Work smart and shortly. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo watu wanaongea sana lakini hawaongei vitu vya msingi. Lakini kitu cha mwisho ambacho ni cha 10 ni mshahara. Inapokuja kesi ya mshahara ni lazima uongee vitu ambavyo vya msingi, ndugu yangu. Inapokuja kesi ya mshahara ni lazima uwe makini sana. Hili ni kosa kubwa ambalo watu wanaulizwa labda mshahara wako shilingi ngapi. Kuna mtu atasema, mimi naweza kufanya kazi hii hata bure. No. Hamna kazi ambayo inafanywa bure, kazi zote lazima zinalipwa. Lakini mwingine anaweza akataja pesa nyingi ambao ukitizama actual kampuni hailipi pesa hizo. Kwa hapa ni uwe makini sana, na kama upo serikalini hakuna haja ya kutaja pesa kubwa wakati serikalini tayari zinakuwa hakuna no power of bargaining, kwa sababu tayari zishaandaliwa zile renki za mishahara ya kila mtu. Kwa hiyo umeajiriwa leo lakini mshahara wako utakuwa tayari. Kwa hiyo kama serikalini kuwa makini, hata ukitaja pesa ndogo haitokufunga wewe, kwa sababu mshahara wako kama milioni 2 upato utapata milioni 2. Tumeelewana? Yeah. Lakini kama private hapa kidogo uwe makini, taja mshahara ambao unahisi ukiutaja hautaweza kukubana ama usiwe koti kwa wao. Kwa mfano interview umeenda na umesema labda mshahara wa 600,000, of course ni unamudu, au 800,000 unamudu mshahara. Lakini unaposema labda mshahara wa 200,000 300,000 unaweza ukafunga saa nyingine ukapewa hizo hizo. Kwa hiyo katika mshahara lazima uwe makini kwa mujibu wa sekta ambayo upo. Kwa mfano serikalini usiwe na pressure, mshahara wote ambao utosema, lakini usiseme mikubwa kuonekana kwamba unapenda pesa sana. Kwa hiyo ni lazima uwe makini. Asante sana, ulikuwa nami Salum Simba, Fursa Mia Mia. Nakusihi tu subscribe, like, share na comment kama ni mara yako ya kwanza, na vile vile niambie vitu gani ambavyo unataka tuvizungumzie. Vile vile share watu wengine wapate elimu. Vile vile share watu wengine wapate elimu kuhusiana na vitu ambavyo tunavyozungumza. Nimezungumza kuhusiana na makosa 10 ambayo watu wanayafanya ambao wakiwa wanaenda katika interview. Kwa hiyo soma hivyo na jirekebishe. Lakini si hivyo tu, tizama vitu vyangu mbalimbali ambavyo nimevielezea, mada mbalimbali nimevizungumzia. It's me Salum Simba, Fursa Mia Mia. Bye.